Sasa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania yenyewe imesema suala la kuongezeka kwa joto linaloikabili Tanzania hivi sasa na Afrika na dunia kwa ujumla lilitazamiwa kwa kuwa limekuwa likitokea kwa takriban miaka 3 mfululizo. Kauli ya TMA imetolewa na mkurugenzi wake mkuu Dr. Agnes Kijazi alipozungumza na Azam News, na hii hapa ni sehemu ya maelezo yake.
Dunia, Afrika pia iko katika dunia. Kwa hiyo hivi vipindi vya joto kuongezeka vinasababishwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa kwa maana ya tabia nchi, climate change. Kuna series ya miaka, huu ni kama mwaka wa tatu mfululizo vipindi vya joto vimeendelea kuongezeka katika maeneo mengi ya dunia pamoja na Afrika pamoja na Tanzania. Sasa kuonyesha kwamba katika mwaka huu Afrika itakuwa imepata joto ambalo ni kubwa zaidi pengine ukilinganisha na miaka mingine yote. Hili linaweza kufanyika na uchambuzi huu unaweza kufanyika tunapomaliza mwaka. Tunaangalia joto la ule mwaka au tunajaribu kulinganisha na joto la miaka mingine iliyopita ili tuone kwamba je, tumekuwa na vipindi vya joto ambalo liko juu zaidi.